Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bado tupo na tukio la Mama Salama kuweza kufanya fujo, tunaweza kusema kufanya fujo au kumpiga Mama Hasani. Baada ya kufika pale, alienda kwa lengo la kumtafuta Mama Hadija, lakini alipomkuta Mama Hasani yuko pale nyumbani, naona kama alimpiga bana. Sisi tunaweza kusema kwamba alimpiga, lakini hatujui kwa ninyi watazamaji mlionaje ile tukio, na ninyi mnaweza mkatoa maoni yenu. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Maisha yanaenda lakini
Inshallah.
naona kujiamini kama kote.
Kawaida yangu.
Unajiamini lakini mtoto anaumwa.
Anaumwa, hana shida, anaendelea na dawa. Maana dawa sio chumvi ile useme uweke saa hiyo hiyo ikakolee.
Lakini Mama Salama, twende direct kwenye tukio ambalo lilitokea. Ulimpiga Mama Hasani. Hatukujua ni kwa nini ulichukua jukumu la kumpiga Mama Hasani. Mama Hasani kwanza tuanze na Mama Hasani. Mama Hasani anahusikaje kwenye hilo tukio lenu?
Mama Hasani mimi kwanza sijampiga, ila nilikuwa nataka nimpige. Sababu namuona anazingua. Pale sio kwake. Ni kwa Mama Hadija. Hata kama yeye ndo chawa Mama Hadija, haizi akauzidisha uchawa kiasi kile mpaka kila jambo lilonileta mimi nimwambie chawa. Hata mtu akienda kwa Platinum haizi kumwambia maneno yote Baba Levo. Eti kisa Baba Levo chawa. Kwa hiyo una sehemu zingine kuna vitu unatakiwa umpishe mtu, mpe uhuru. Bora hata angenijibu jibu moja, Mama Hadija tu nini? Hayupo. Yaani namtoka maneno, sijui umemfanya nini Hadija, sijui umefanya nini nini, ilikuwa inamuhusu nini? Yaani mambo alikuwa anaongea pale alikuwa hayamuhusu hata moja. Ni shobo mbinuko tu zile. Sasa kwa sababu alikuwa ana shobo na mimi nikaona huyu tuende naye hivyo hivyo kishobo shobo.
Ila tunaona kuwa Mama Hasani kwa namna fulani alikujibu vizuri na ilifikia hatua akakushauri kwamba kaeni chini mtulie, haya mambo yaongeeke. Yeye labda alikosea wapi? Alikosea kukujibu au alikosea kukupokea mlangoni?
Yeye sio mshauri na saa mpaka akanishauri mimi. Kwa hiyo kutokana na kwamba yeye sio mshauri wa kutosheleza, kwa hiyo yeye hana lolote la kuweza kuniambia mimi. Ndio maana mimi nilimsikiliza tu nikamwacha kama alivyo.
Tunaelewa wewe na Mama Hasani mnakuwa mna ugomvi mwingi, mara nyingi sana huwa mnakuwa na ugomvi, mna mabifu ambayo kidogo ni magumu kuyaelezea hapa kwenye kamera.
Kiukweli mambo yao yote, matukio yao yote ni kutokana na uchawi wao. Ndio bifu langu mimi na wao kukaa kutokea na kutokana na kwamba pia na kuweka vitu vyao vingi wazi. Na wao ndo wamezidi kunichukia kwa staili hiyo.
Kwa hiyo wewe wao ndo wana makosa au wewe ndo una makosa?
Nina makosa ya vipi sasa kati mimi naweka mambo wazi, mambo yakae sawa. Uone kuna saa Mama Hasani sasa hivi.
Unaweka mambo wazi.
Mama Hasani sasa hivi kanyoka.
Kwa nini unawachukia? Amenyoka.
Hata ndo anataka atafute nguvu upe, ndo maana anajilengesha kwa Mama Hadija. Na mpaka kuhamia pale pale. Sasa hivi anakaa pale pale kwa Mama Hadija.
Anakaa pale pale. Sisi tulijua ameenda kusalimia bana, na mwenyewe alisema kuwa mimi nimekuja tu kumsalimia rafiki yangu.
Anakaa pale pale. Anakaa pale pale, kumsalimia wala nini. Asubuhi yuko pale, mchana yuko pale, jioni yuko pale. Na maana sasa hivi hata anaonekana kwa kwake maisha pia hana. Hata ya kwenda kinywani.
Kwa hiyo ulivyogundua kuwa maisha hana, kwa ukasema kwamba huyu ngoja nimchukulie pointi 3 sasa.
Pointi tatu za nini sasa?
Si naweza nikampiga hata hawezi akanifanya chochote.
Kwa sababu hata kula kwake ni ya shida, kwa hiyo hata ukimvuta anavutika tu kama karatasi.
Kwa hiyo unaona unamuweza.
Kumweza namuweza, anifanya hawezi kunifanya lolote.
Okay. Lakini kwa jinsi ulivyoona, ulisema kuwa Mama Hadija yumo ndani na mligombana sana, ukasema yumo ndani anajua yote anaongea, anasikia. Ulithibitisha kweli au ulikuwa unahisi tu kwamba Mama Hadija yumo ndani?
Kiukweli nilihisi kutokana na majibu yao na kwa nini watoke wao na nyumba sio yake. Na afu bora hata angetoka Hadija ukasema pale kwao. Hodi ya kwanza tu yeye kulupu. Tena nakufanya kuuliza nani nyumbani kwa watu, sio kwako. Unaita itikeli za kwako kupeleka kwenye nyumba za watu. Wewe unaelewa? Na ndio maana alinipanikisha. Lakini angefua vipi salama za siku nzuri hivyo tukaongea, bwana Mama Hadija katoka, haina haja kuachiana ujumbe. Umeshaelewa? Ila yeye alijikuta ni ndo kapaniki, yani yeye ndo ana vibe.
Kwa sababu aliangalia hali ya Hadija, akimwona Hadija anaumwa alafu wewe ndio unasemekana kuwa umethibiti nani?
Anamuhusu nini? Yeye anasemekana alinishuhudia.
Alinishuhudia.
Labda aliona hali ya Hadija jinsi ilivyo ndio maana kama amekasirika vile.
Aone hali ya Hadija, Hadija ni mwanae. Asimuwaze Hasani wake asiojulikana saizi yuko nchi gani.
Hadija si mtoto wa rafiki yake bana.
Amna, hizo ni shobo mbinuko tu. Ana cha mtoto cha rafiki yake, ana cha mtoto wa nini?
Mtoto wa rafiki yako ni mwanao.
Ni shobo tu.
Kwa hiyo sasa hapo ndo akawa amekosea. Lakini anyway, ila kuna watazamaji walikuwa wanasema kwamba umekosea mama Salama, umekosea. Na wapo wanaolaumu wanasema kuwa saizi mmemwona mama Hasani ni mnyonge sana, ni kila mtu anajinyongea tu yani. Ni kweli?
Hana unyonge wowote. Yupo kama kawaida tu na yupo kama wanavyomuona.
Kwa sababu ameangalia ile hali alionayo.
Ndio nakwambia hana unyonge. Yupo kama walivyomuona. Hana unyonge wowote.
Basi sasa endapo ingetokea pale mama Hadija akajitokeza.
Ndio ningejulikana pale ingekuwaje.
Kwa sababu wewe uliokuwa unamtafuta ni mama Hadija. Akajitokeza mama Hasani akanusurika kupigwa, ila sisi tuliona kama amepigwa. Sasa sijui kwa mama Hadija ulikuwa umepanga nini labda au kuna
Au namjuaga Marija naye anakuwaga na shobo. Kwa hata na yeye nilikuwa nimempangia vitu vyake. Yaani angetoka kimbwembwe tu. Ila Maria ananijulia sana.
Kwa tuseme ulienda umejipanga kivyo vyote.
Vizuri tu.
Wangekumwagia upupu.
We, sio kweli.
Unaweza kushangaa unakutana na upupu hapo. Ndo basi tena mama Salama itabakia kuwa historia.
Sio kweli.
Kwa sasa baada ya pale kuna mawasiliano yote ambayo umefanya wewe na mama Hadija mpaka saizi?
Nifanye naye mawasiliano gani?
Maana ulimmisi ukamkuta hayupo nyumbani, japokuwa ulihisi kwamba yupo. Nilijua utamtafuta hata kwa njia mbadala muweze kuyaongea haya mambo, mkae chini myamalize. Au hujamtafuta kabisa?
Kiukweli sijamtafuta.
Kwa nini?
Nipo busy hata mimi na mambo yangu na kumshughulikia mwanangu. Kwa sijapata muda wa kutafutana naye.
Sasa mpaka umeenda kwake maana yake wewe si ulikuwa na shida naye?
Sio kwamba nilikuwa na, yaani yule mimi nilikuwa nataka tu kumkomesha. Sijashindwa kumtibia mwanangu. Wala hawana dawa ya kumponyesha mwanangu. Kwa mimi nilienda tu kuwaonyesha kwamba hayo mambo yenu nyinyi mnayafanya kichawi, mimi nataka tu yafanye live.
Kwa hiyo ulienda kuwaonesha, kuwathibitishia. Lakini sasa mbona na fujo?
Sasa kama mtu ana adabu unamfanyaje?
Mimi nilijua tu naenda kuwaonesha na kuondoka. Fujo, yani shida ni fujo, fujo iliyotokea pale.
Niliangalia tu adabu hawana. Nikaona hawa sasa dawa yao ndogo. Niwaachie salama, mbona baadaye nilimfuata mwanangu nikamchukua nikaondoka naye.
I say, sipati picha. Na kwa jinsi Hadija hali aliyokuwa nayo alivyoonyesha, Hadija naye kuna muda alionyesha kama kupanic hivi.
Anapanikishwa na nini yule ukimuona?
Alikuwa amekasirika unajua.
Anapanikishwa na nini?
Hadija alikuwa amekasirika bana.
Anakasirika tayari mwenyewe ana malazi yake yanayomsumbua.
Amekuona mbaya wangu huyu hapa.
Angenifanyaje?
Alioniharibu huyu hapa.
Angenifanyaje labda kwa mfano?
Ukuona mama Hasani ndo alimrudisha akamwambia rudi tu ndani Hadija, rudi mwanangu.
Sasa wewe upigane ukapigana na chupa la maji. Katoka na chupa ya maji, alitoka na mbwembwe gani pale? Labda alitoka na kisu.
Na alitaka kumdhuru Salama.
Kwamba yale maji yalikuwa yana sumu.
Alitaka kumgonga Salama.
Yale maji yalikuwa yana sumu.
Akaona kabisa mke mwenza huyu hapa, yani unaniletea hapo. Ni kama uko unasababisha ugomvi mkubwa sana pale nyumbani.
Na nilivyomwacha mbona hawakumfanya kitu mpaka nimemfuata?
Labda walimchukulia poa tu kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo sio nzuri. Hata sisi tumemuonea hadi huruma ni yule mtoto.
Sio kweli.